Mtazamaji wa kipindi chako pendwa kabisa cha Chimbo la Misosi. Mbele yako ni host wako hodari as usual, Miss Kali, or you can call me Karen. Leo niko Mikocheni A ambapo nimealikwa na Mama Evans kwa ajili ya kudadavua madikodiko kwa sababu hiyo ndo kazi yangu mimi nahodha kutoka EXL Media. Basi natumaini utakuwa tayari kwa yale mazuri ambayo nimekuandalia, cause I'm telling you it's about to go down. Kwa hiyo kaa tayari kuenjoy na mimi kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka pale tutakapofikia tamati. Usiondoke. Shikamoo mama. Si jambo, unaendeleaje? Mimi naendelea vizuri kabisa. Nashukuru sana sana kunikaribisha kwenye mgahawa wako. Kwa ufupi tu naomba uniambie unaitwa nani na historia fupi ya mgahawa wako.
Kwa jina naitwa Ongoyaeli Reginald Silayo. Historia ya biashara yangu nimeanza siku nyingi sana. Mwaka 2012 mwezi wa 6
Ni kitambo.
sana. Kipindi hicho hata chuo bado kilikuwa ndio hakijaanza. Ni kweli.
We.
Kwa hiyo tulikuwa tunafanya biashara huko tukitegemea wateja wengi kutoka Millennium Tower.
Ah,
Lakini tunashukuru Mungu kwa sasa hivi biashara imekua kwa sababu kuna chuo, tunapata wateja wa aina mbalimbali, wa bajaji, wa bodaboda, wanafunzi, wafanyakazi. Nashukuru Mungu kwa kweli tunawapata.
kwa hiyo okay. Mpo karibu na Millennium Tower naona. Kwa hiyo wateja wenu awali mlikuwa mnategemea sana kutoka Millennium Tower.
Tunategemea wengine wanatoka Millennium Tower, wengine wapitaji tu barabarani, wanaangalia, wakiona pana chakula kizuri wanakaa wanakula.
Sawa. Okay. Na nimeambiwa hapa panaitwa kwa Mama Evans. Ehe. Kwa hiyo Evans ni yani nielezee hili jina kwamba ni wewe tu.
Evans ni mtoto wetu, mtoto wa mdogo wangu. Kwa hiyo kipindi tunaanza biashara, tulianza biashara akiwa mdogo sana, akiwa na miaka 2.
Sawa.
Kwa hiyo watu sasa ndio wakawa wanaita Mama Evans, Mama Evans mkubwa, Mama Evans mdogo, ndio jina likakua.
Sawa sawa. Okay. Jamani.
Evans yenyewe sasa hivi ni mkubwa, yuko form 2.
Yuko kwa mtu. Kweli kama kutoka 2012 mpaka sasa obvious muda umeenda sana.
Yuko form 2. Yuko form 2 sasa.
Sawa sawa. Na kuna mambo mengi ya kufanya kama wanawake, wengine tunaona wanashona, wengine wanalima. Kwa nini wewe uliamua kwamba unataka kufanya mapishi?
Ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda kutoka moyoni. Kipindi tunaanza biashara 2012, wengi walikuwa wanatucheka. Mama lishe ilikuwa bado sana sana, lakini sisi tukawa, kwa sababu ni kitu unakipenda, unakifanya kwa moyo. Kwa hiyo unapokifanya kwa moyo na kile kitu kinakuwa. Ndio hivyo.
Sawa sawa. Hongereni sana.
Asante.
Sasa kwenye biashara hii kama ambavyo umesema kwamba mmeanza muda mrefu, watu hadi walikuwa wanawacheka. Ni changamoto gani ambazo mmekumbana nazo tangu 2012 mpaka sasa 2020?
Changamoto ni nyingi za biashara. Kuna kipindi mnapata wateja, kuna kipindi hampati wateja, lakini ukiwa na nia na kile kitu unafanya. Kuna siku Mungu anawajalia kweli mnauza vizuri sana, kuna siku biashara inashuka, mtaji unaisha, mnapandisha tena mtaji, lakini kwa sababu ni kitu unachokipenda kutoka moyoni unafanya.
Sawa sawa, na ni muhimu sana.
Ukose kabisa unapata.
Sawa sawa. Na wateja wako ni wa aina gani ambao unawahudumia sana sana hapa, ambao wanakuja mara kwa mara?
Ni wafanyakazi, wengi ni wafanyakazi, wanafunzi, bodaboda, bajaji, wapita njia, ndio wengi. Lakini sisi hatuna kusema eti tuna wateja permanent, hawa ndio wateja wetu, hapana.
Aha, sawa sawa.
Hatuna.
Lakini pia kwa sababu ya watu wengi hivi kwao, na uhakika kuna ambao wanaombaga uwapelekee delivery, maana kama watu ni wengi na maana ile eneo lina chakula kizuri.
Ni sio wengi sana, ni wachache, ila wengine wanakuja kuchukua wenyewe. Wanachukua wenyewe, wanaondoka navyo.
Sawa. Wewe unadhani ni kwa nini watu katika migahawa yote watu wanaona kwamba hapa ndio sehemu ya kula sahihi? Mtu unamfanya atoke ofisini, atoke chuo, awaze kwenda kwa Mama Evans. Unadhani ni kipi haswa ambacho kinawafanya?
Chakula chetu ni kizuri na Pika chakula uhalisia wa chakula jinsi kilivyo, jinsi kilivyo.
Cha Kiafrika.
Ambacho kusema labda hiki nitaweka kitu fulani, nitaweka kitu fulani, hapana. Napika chakula cha uhalisia kabisa kama cha nyumbani.
Sawa sawa. Okay. Naomba nitajie vyakula vyako vitatu ambavyo yani unasema yani lazima yani mtu haiwezi kakosa siku yani hicho chakula kisipikwe, ambavyo watu wanavipenda sana, vitatu.
Wali, ugali na pilau.
Wali nini? Maana mboga ziko mbalimbali.
Kuna wali, nyama, samaki, dagaa, vitu ambavyo hasa dagaa wanavipenda sana na samaki.
Sawa. Sasa Mama Evans, kuna migahawa mingi na uhakika ile eneo la Mikocheni A.
Ndio. Ndio.
Wewe unadhani ni kitu gani ambacho kinakufanya wewe mgahawa wako wa kipekee? Yaani mtu asifunge safari huko aliko aje hapa.
Ni huduma zetu tunazozitoa.
Sawa.
Na chakula chetu ni kizuri na bei yake ni bei nzuri kwa kweli. Sio bei kubwa kama Masaki, wapi wapi huko, hapana. Chakula ni kizuri na bei yake sio kubwa, ni ya wastani ambaye kila mtu anaweza kanunua chakula na akala.
Sawa sawa. Sasa mama, hapa mnafungua saa ngapi?
Saa 12:30 tunakuwepo asubuhi.
Asubuhi, ina maana kuna chai pia.
Kuna chai, kila kitu kinakuwepo.
Mama Evans, kweli umekuja kutafuta hela, hutaki utani. Sasa mama, umeniambia kwamba hapa wateja wako ni wa namna mbalimbali ikiwemo wanafunzi, wafanyakazi. Si unaelewa tena wanafunzi wenyewe bado wanategemea mabumu nini, hawana hela kivile. Kwa bei zako zimekaeje ili hata huyu anayekutazama sasa hivi aweze kujua kwamba kumbe sehemu fulani naweza kupata chakula cha bei fulani ambayo ni rafiki kwa mazingira alionayo kwa muda huo.
Ndio. Chakula changu bei yake inaanzia 2000, 2500, 3000, 3500. Kwa hiyo ni lazima kila mtu kwa kipato chake anapata chakula.
Alafu nimeona kama una mtindi hapa pia.
Mtindi upo ni 1500 glasi. Juisi ipo ya lozera ya kuchemsha kabisa ambayo ni ya maua, nauza glasi 500.
Mama kweli unapenda, kweli unazingatia uasilia wa Kiafrika.
Ndio kabisa.
Maana mambo haya sehemu zingine hamna bwana.
Ndio.
Hongera sana kwa hilo.
Asante.
Yes, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Mustakimu.
Okay, Musta. Ni muda gani umeanza kuja kwenye huu mgahawa?
Kwa kweli ni muda mrefu.
Okay, na chakula gani sana unapendelea kula hapa?
Napendelea kula ugali dagaa, samaki, maziwa yakiwepo, maharage, kachumbari, wana vitu vingi tu. Yeah.
Kwa wana udambu udambu.
Udambu udambu upo.
Okay, so ukija hapa unaonaje huduma zao? Yaani unahudumiwa kwa wakati ama wanachelewesha ama vipi?
Cha kwanza ni wakarimu. Wakimuona mteja anamfuata, na ndio kinachotufanya sisi huwa tunapenda kula sehemu kama hizi. Wanatuhudumia kwa wakati, wanakuuliza unakula nini. Kwa kweli huduma yao nzuri.
Sawa sawa. Na ukija huwaga unakuja kila siku ama ni weekends peke yake ama ni lini na lini haswa?
Kwa kweli mimi nakuja hapa kula kila siku, ndio maana sitaoa, kwa sababu huwa napenda kula kwa mama ntilie. Yeah.
Haya bwana. Asante sana. Sasa baada ya kupata story kutoka kwa Mama Evans, jamani, nasubiri aniletea yayo madikodiko mahanjumati ili niweze kuonja na nijue kwamba iko chakula kizuri au ni story story tu. Okay. Haya sasa jamani, chakula changu kimeshafika, madikodiko niliyokuwa nayasubiri hatimaye yamewasili. Sahani ziko tatu kama kawaida. Na hapa nina ugali.
Maharage, dagaa pamoja na mboga ya majani ambayo ni cabbage. Na ugali ni dona, mind you, sio ugali wa sembe. Mama Evans yeye anapenda kwenda kiafya zaidi. Kwa hiyo yeye ugali wake ambao anaupika hapa ni wa dona. Lakini hapa najua utakuwa unajiuliza kwa nini kuna wali mbili. Hapa tofauti yake ni leo nimetaka kujua, je, kati ya wali samaki na wali nyama upi ni amazing kuliko mwenzake? Lakini hapa kwa Mama Evans na hakika vyakula vyote ni vizuri. So hapa nina wali samaki ambapo kuna maharage pia na kuna cabbage. Na hapa sahani yangu nyingine kuna wali na nyama na cabbage na maharage. Naona maharage kama kawaida Watanzania na maharage ni kama pete na kidole. Yaani lazima iwepo kwenye kila pishi. So naenda kula, halafu nikirudi nitakwambia kwamba chakula kikoje. Lakini wewe najua tayari unakitamani tamani hivi kama nakuona, acha basi. Eneo ni moja tu kwa Mama Evans hapa Mikocheni A. Kama kweli unataka kuonja live, maana sasa hivi unaniangalia kwenye TV, lakini kama unataka kuja hapa live, eneo ni Mikocheni A kwa Mama Evans, huwezi kupotea, karibu kabisa na Millennium Tower hapa. So let me enjoy and then I'll get back to you. Jamani niliwaambiaje? Hey, Mama Evans sio poa. Yaani bado nasikia ni kama nile nivitafune vidole vyangu kwa jinsi chakula kilivyo kitamu. Kama kawaida yangu mama chumvi. Nilikuwa nasema mbona kama sikaa chumvi nyingi, lakini chumvi amezingatia vizuri kabisa. Na nakwambia kitu kimoja, hakuna mambo ya maviungo mbwembwe mbwembwe zile ambazo watu wengine wanasema viungo vimekuwa vingi sana, sijui kwenye mchuzi, mara sijui umezidisha, sijui binzari, sijui ni wala. Yaani kila kitu kama ile nyumbani, ile asili yetu ile ya Kiafrika. Yaani chakula kitamu sana jamani. Mpaka nimemkumbuka na bibi yangu nyie. But anyways, I've enjoyed the food na natumaini wewe unayenitazama jamani, please please funga safari yako uje kumtembelea hapa Mama Evans hapa Mikocheni A. Chakula ni kitamu and it's worth your time. Bei kama alivyosema hapo awali, bei zake ni very affordable. Mtanzania yoyote unaweza kula chakula na ukaenjoy, ukashiba. Chakula kimewekwa katika hali ya ustadi wa hali ya juu na hali ya usafi. So please msiache kuja hapa kwa Mama Evans. Mpaka kufikia hapa ulikuwa na mimi Miss Kali, or you can call me Karen, kwenye Chimbo la Misosi kupitia hapa EXL Media. Till we meet again, hasta la vista.